Jina naitwa Fazanzeki, ni mkazi wa Mugumu mjini. Mimi kazi yangu ni kutengeneza viatu. Ndugu wenzangu, kama unavyoona, kazi ya kutengeneza viatu nilianza mdogo mdogo, na sasa hivi kwa kweli ni kama tunasogea. Kazi iko tofauti kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, japo wateja wameshaanza kuielewa kazi sasa hivi. Kipindi cha nyuma kazi ilikuwa haina mvuto kivile, ila sasa hivi kazi iko vizuri. Inapatikana Mugumu mjini, karibu na jengo moja la maarufu kama Mzee Kigocha, ila kwa sasa hivi ni marehemu. Palipokuwa na genge la zamani la mboga mboga. Hapo ndo nipo nimejaribu kuweka kiwanda hapo kwa ajili ya kutengeneza viatu vya kike na vya kiume. Viatu ni vizuri. Kama unavyoona kiatu kama hichi ni kiatu cha ngozi foengo. Unavaa tu unaenda hata ugeni. Hichi acha hivi ndo kiatu kinaanza hivi. Hichi ni kiatu cha kike. Ndo kinaanza hapo, baadaye mwisho wa siku kinakuwa kiatu kinakamilika. Hii ni ngozi pia kama unavyoona. Tukiachana hii kiatu ya kike, kuna wale ambao wanapenda viatu vya kiume vya shule. Ni kama hivi hapo unavyoona hapo. Hichi viatu cha shule cha kamba, kiatu kigumu sana cha ngozi. Watoto wa shule wanapendelea sana hivi viatu. Maana hivi ukinunua mtoto kwa kweli anakaa. Hapa mbele ni kigumu sana. Watoto wana tabia kugonga mawe njiani wanapokuwa wanaenda nyumbani. Lakini hapa mbele ni pagumu, pameimarishwa kabisa, ngozi ni nzuri. Imeshakaguliwa na TBS, ngozi iko vizuri. Kikweli kwa upande wa ngozi, soko letu la ngozi Tanzania liko vizuri. Ngozi ni nzuri na mvuto, inang'aa, afu ni laini nzuri. Hichi ni kiatu cha shule. Ukiachana kiatu cha shule, kuna viatu kama hivi hapa sasa hivi. Wale ambao wanapenda kuvaa kadeti, unaweza ukaja ukanitembelea, tukakuchora, kutengeneza kiatu kama hichi, bado kipo kwenye matengenezo, hakijakamilika. Watu wengi wananifahamu, utapata bidhaa. Ni vingi tunatengeneza hapa, hata mikanda. Ukija hapa kuna mikanda. Mkanda ni wa ngozi, ni mkanda mgumu sana. Unakuja kutengeneza mkanda wako wa ngozi, vyuma vipo, unachukua mkanda wako, unaenda. Vipo vingi, lakini hivyo ni baadhi vingine nijaribu kuonyesha ndugu wateja, ili ujaribu kuangalia kila mmoja akifika kitu ambacho kinamvutia kulingana. Kwa kweli viatu kama hivi, kama unavyoona, wengi sana walikuwa wanapenda kuchukua kutoka huko nchi za watu, lakini sasa hivi inatengenezwa hapa hapa. Kikubwa tu ukishapata kipimo cha kiatu, unachukua tu kipimo chake, alafu na ngozi umeagiza, unachora tu zile pattern, unachora, unashona cherehani hapo unavyoiona, unafitisha vizuri miti hapa, hizi last zipo. Hizi last ni nyingi sana, last ya miti kama hii. Hii ndio, bila hii huwezi kutengeneza kiatu. Kwa hiyo unakuja wenyewe na kutengeneza, kuchongea kiatu jinsi unavyotaka na kurekebisha kiatu chako inakaa vizuri, unaondoka nacho. Kwa hiyo kiatu ili ukitengeneze mpaka uwe na kipimo. Kuna vitu tunataka pattern. Uweke uchore vizuri kulingana na namba ya mteja jinsi anavyohitaji. Ya bidhaa siwezi kusema kama ni ngeni sana kivile. Bidhaa nadhani nyingi zimezoeleka, lakini mwingine mteja anaweza kaona kama habari zimezoeleka, lakini ni bidhaa ambazo kwa kweli bado ni nzuri, ziko sokoni. Bidhaa bado ni nzuri, ziko sokoni, na fashion zingine huwa hazitoki sokoni kabisa, bado zinaendelea bado kuchukua muda mrefu bila kubadilika. Kwa hiyo inakulazimu uendane kwanza na kile ambacho wateja bado wanahitaji. Na mara nyingi sample nyingine ili upate bidhaa zingine mpya, unaweza ukaingia hata kwenye mtandao ukadownload vitu ambavyo viko hewani, ambayo mtu anavaa labda akiwa huko sehemu mbalimbali, yani soko ambalo liko, yani model ambayo iko duniani mpya. Kikweli ambacho kimeboreshwa sasa hivi ni kazi. Kuna kiatu kama hichi. Hichi kiatu wale wadada zetu wanapenda sana viatu kama hivi. Anafunga na kamba hapo nyuma. Basi anavaa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa jumla kazi imeboreshwa kulingana na jinsi na mimi ninavyoona, kazi imeboreshwa na wateja pia na wenyewe wanasema kwamba kazi iko vizuri. Kazi naona iko vizuri, changamoto ni bado ni Bado tu ndo soko halijawa kivile. Kama unavyofahamu mji wetu wa Mugumu, mwingiliano wa watu ni kidogo sana. Mimi nipenda tu kuambia wateja walioko Mugumu na nje ya Mugumu na nje ya wilaya, bidhaa zote zinapatikana hapa kwangu. Kiwandani hapa. Yaani design unayotaka inapatikana. Hata kama haipo, unakuja tu wewe mwenyewe na design yako ambayo labda unaipendelea. Labda umepiga picha sehemu au umedownload, unakuja unanionyesha, naangalia na kutengenezea. Kikweli ukishajiita kama wewe ni fundi, fundi wako ni mtu ambaye anajiongeza kulingana na kile ambacho amekipokea. Atakutengeneza kiatu kitakaa vizuri, ataondoka utaondoka nacho. Kwa hiyo nijaribu kuondoa wateja mlioko mbali na ambao mtakao kuwa mnaniona kwenye kipindi kwamba kazi zote zinafanyika hapa. Msio na mashaka wala mtu kuwaza kwamba uende mbali. Kiatu kwa kweli, mfano tuchukulie sento kama hii. Hichi kiatu kipindi cha nyuma kukitengeneza ilikuwa inachukua muda. Lakini sasa hivi kulingana na jinsi uzoefu umeendelea kuongezeka, kiatu hichi kinachukua muda mfupi sana. Na pia ukiangalia kama urembo huwa pembeni hapa ulikuwa haupo. Hii mashine sasa hivi imeongezeka, ipo mashine ambayo inapiga urembo hapa kuonyesha unadhifu wa kiatu. Kwa hiyo unaweza kushangaa muda ambao ulikuwa unachukua zamani kutengeneza kiatu, kama ulikuwa unajifunza funza na kuchukulia muda mrefu kama labda hata labda nusu saa au masaa mawili kiatu pea moja. Sasa hivi ni muda mfupi tu, ndani ya dakika 20, nusu saa kiatu kimetengemaa, mteja anaondoka. Kama unavyoona hichi kiatu kiko sawa, kimepigwa namba, kimepitia hatua zote za utengenezaji wa kiatu. Chini hapa ni imara sana, ni mpira chini. Hii soli ya chini ikatiki. Soli hii ni nzuri sana, ikatiki hii ni mpira. Hapa TBS wameshakagua viatu viko sawa. Kwa hiyo sasa hivi kutengeneza kiatu kinachukua muda mfupi sana. Kwa changamoto kwenye kazi kama hii hazikosi kuwepo. Kama unavyoona ofisi imeshapanuka. Kila jambo lenye mafanikio kuna changamoto zake. Hakuna jambo ambalo linaendaga tu na mafanikio yake bila kupitia changamoto. Changamoto zipo. Changamoto ya kwanza kubwa ambayo sasa hivi nimeona imekuwa ni kero ni swala la umeme. Kikweli umeme imekuwa ni shida sana sasa hivi. Mimi kwa namna nyingine nipende kuipongeza serikali inapokuwa imesema kwamba vijana wajiajiri, ni pamoja na kazi kama hizi za kutumia umeme, lakini unapokuwa unafika zoezi la kukatakata umeme inakuwa ni tia kero sana. Mfano kazi kama mashine kama unavyoona, mashine inatumia umeme hii. Hii mashine inatumia umeme. Inatumia umeme. Sasa umeme usipokuwepo kazi zinasimama, wanabaki tu wateja wanakulaumu, wanahisi kama labda wewe ndio unakata umeme. Umeme unakuja kuja saa 12 au usiku kabisa watu wameenda kulala. Sasa upande wa serikali kama vijana wajiajiri afu umeme unakuta haupo, wamekata umeme bila hata kupitia matangazo, inatia kero sana. Mashine kama inatumia umeme, huwezi kuendesha mashine bila kutumia umeme. Na kazi nyingi kama mota pale inatumia umeme, na kupiga urembo na kupiga msasa ni umeme. Haya, kazi nyingi zinahitaji uwe na umeme. Kushona lazima utumie umeme. Sio kukuta kama umeme haupo siku nzima, unabaki tu unapiga story ofisini. Kitu ambacho mimi kama mimi kwangu nishaka ache hiyo biashara kupiga story. Mimi naamkia ni kazi. Kwa hiyo swala umeme ni kero sasa hivi, ni changamoto. Na hilo serikali itakiwa iliangalie kwa vijana ambao tumejiajiri, ijaribu kutuangalia kwa jicho la pili kwamba vijana wetu ambao wanajaribu kupambana na hali ya umaskini, tuwaboresheje miundombinu ya umeme isiyo na katika katika ili waweze kufanya kazi zao katika ufanisi mzuri. Hiyo ndio changamoto nyingine ilikuwa ni kubwa sana. Changamoto nyingine ambayo naiona ambayo yenyewe ipo tu ni mzunguko, so kivile mji wetu unavyoona mzunguko wa biashara haujachangamkia sana kama maeneo mengine. Lakini tunaenda na kulingana na masoko yetu jinsi yalivyo. Kidogo kidogo tu tunaishi kwa kujibana, maisha yanaenda. Hiyo ndio changamoto ya mzunguko, biashara zinaenda kidogo kidogo, hazitoki sana kama sehemu zingine mzigo unakuwa unatoka. Kwa hiyo tunajaribu kupambana hilo changamoto, tuone kama tutaifanyaje mpaka iishe, ili mwitikio ukae vizuri, angalau pia na serikali yenyewe waangalie namna ya kuboresha au kuwatangazia soko vijana ambao wanajiajiri, Katika mazingira tofauti tofauti. Serikali jaribu kuwa balozi mzuri katika vijana hao ambao wanajiajiri. Wanapokuwa wakiwa balozi wazuri huko, kuna shughuli ya kutengeneza shughuli moja mbili tatu, huduma kidogo, wao ni rahisi kuleta wateja na kusababisha kidogo angalau mzunguko na kuwepo. Unapokuwa umemtangaza mtu vizuri, unajua huyo mtu atapata mteja. Lakini ukienda ukamtangaza vibaya, unajua unamharibia soko. Pamoja na kwamba kuna changamoto, kazi inaenda slow sana, inajivuta sana, lakini mimi na maono kwamba baadaye sehemu ipanuliwe kubwa sana, ili tuweze kutafuta vijana waweze kujifunza, iwe kama chuo cha ufundi wa kutengeneza viatu vya ngozi. Baadaye mimi nakuwa tu mimi ni mwalimu wao tu, tuweke tu vijana tunawafundisha hapa, wanaenda kujiajiri. Kiwe kiwanda kikubwa ambacho tungeweza kuajiri ili kwa ajili ya kusaidia kupunguza vijana wengine ambao wako mtaani ambao hawana kazi. Kijana apate namna ya kujiajiri. Serikali haiwezi kutafutia ajira ikutoa nyumbani kwako ikaenda kukupeleka kwenye chuo, hapana. Ni wewe unatakiwa uchukue hatua. Uone kwamba Faza Nzeki pale anafanyaje yeye. Mbona yuko busy na kazi sana? Ukamtafuta ukamwomba hata ushauri. Atakushauri alifanyaje basi. Lakini usibaki tu unalaumu tu, unaishia kwenye kucheza kamari na karata. Vijana wengi sana wamekaa tu mtaani. Wanadai kwamba serikali inaweza kumtengenezea mtu ajira. Ajira unaitafuta wewe mwenyewe na unaweza kujitengenezea mwenyewe ajira. Kwa hiyo yote ambaye anaweza akawa yuko tayari kuja kujifunza kazi hapa, mimi namkaribisha. Namfundisha, atakuja ofisini, tutakubaliana, tutaongea vizuri, tutalipia asilimia kidogo, atapata ujuzi. Sio lazima umpeleke mtu mbali. Mlete hapa hapa, angalie kiatu kinavyotengenezwa. Na pia unaweza kawa labda una kijana mtaka kumfundisha mtoto wa mazingira mbalimbali magumu, unaweza kaja hapa akajifunza ujuzi, kaenda kujiajiri, kupambana na maisha yao. Ukitaka kunipata mimi, mawasiliano ni kama ifuatavyo. Wale ambao ni wapenzi wa line ya Voda, namba yangu ya simu ni 07 68 74 15 94. Hii ni line ya Voda. Line ya Halotel ni 0620 0620 1758 91. Hizo namba ziko hewani. Ukinisearch hata kwenye YouTube, WhatsApp, Twitter, Facebook, utanikuta tu Nzeki pale, utaangalia kazi ninazozifanya.
Kwa majina naitwa Emmanuel Wilson, ni mkazi wa Rung'abure. Mimi ni mteja wake Faza Nzeki sana, na pia Faza Nzeki anajua kukaribisha wateja, tunakaribisha pia sana. Na pia nilimchangia viatu kuanzia mwaka jana, imepita mwaka mmoja, nilimchangia kuanzia mwaka jana mwezi wa kwanza hadi sasa hivi hivyo viatu ninavyo na vijaonyesha hali yoyote ya kuharibika. Na pia Faza Nzeki anajua kuchonga viatu na wakaribisha sana.